Ilipofika saa 6 kasoro dakika 5 tuliingia kwenye semina. Kiongozi wa semina ile alitupa maelekezo machache kuhusu semina yetu na kisha akatugawa katika makundi kwa ajili ya kazi ya kuwasilisha. Daktari Kisayeye alianza kwa kuongea. Makundi yapo matano. Kundi la kwanza mtawasilisha Jumatatu ijayo. Kundi hili lina watu wanne. Sociolah Kivamba. Kwanza nilishtuka, lakini pia nilifurahi kuwa wa kwanza kuwasilisha kazi bila kuwa na uzoefu wowote. Ilikuwa sio jambo dogo. Melania Petro, wow! Nilifurahi sana. Nilifurahi kuwa na Melania katika kundi moja. Innocent Chande, hata sikuwa nikimfahamu, ni kwa mara ya kwanza nimekutana naye. Watu wote tuliotajwa ilibidi tusimame ili tufahamiane. Alisimama huyo Innocent. Alikuwa ni mkaka mzuri sana. Nilifurahi kuwa naye kundi moja. Alikuwa mtanashati mno. Na wa mwisho atakuwa ni Franklin Kazimana. Nilihisi kuzimia. Frank tena? Melania ambaye uso wake ulipambwa na tabasamu ulibadilika ghafla. Alichukia kupita maelezo. Nilishindwa hata kumtazama usoni. Daktari Kisayeye aliendelea kutaja watu katika makundi yao tofauti tofauti. Kwa kweli nilianza kuichukia ile semina yetu. Kiongozi wetu alipoondoka tu, Melania alikuwa wa kwanza kutoka darasani. Innocent aliniita, Sociolah. Niligeuka na kumfuata. Unajua tuna kama siku chache tu hivi kabla hatujawasilisha kazi yetu. Inabidi tukutane tuanze kupanga mikakati. Mbona mwenzio amekimbia? Atakuwa hajisikii vizuri. Tunakutana lini? Kwani nyie mnakaa wapi? Aliuliza. Tunakaa Mabibo. Basi tukutane leo saa 1 Mabibo. Sawa, niliongea na kuondoka. Nyuma yake nilimwacha Frenki akipiga hatua kumkaribia Innocent. Niliwaacha waendelee na maongezi yao na mimi niliondoka. Baada ya kumaliza vipindi vyote tulirejea Mabibo. Saa 1 kamili ya siku hiyo ilitukuta katika vimbweta vya Block A. Melania alikuwa bado amenuna. Huyu mwalimu shetani kweli, akachagua watu wote akaona bora atuweke na huyu chizi. Melania, acha bwana. Mimi sijui kama nitakuwa comfortable kwa kweli na huyu Tahira huyu. Frank na Innocent walikuwa wakipiga hatua wakijongea upande wetu. Melania alivuta mdomo baada ya kumwona Franklin. Hakika alikuwa akimchukia sana. Franklin na Innocent walijongea mpaka kwenye vimbweta ambavyo sisi tulikuwa tumekaa na kisha wakaketi. Franklin alibakia kimya tu, wakati Innocent alitusalimia kwa uchangamfu wote na sisi tuliitikia kwa kuchangamka pia. Mara zote Innocent alikuwa ni mcheshi sana. Melania hakuishiwa kucheka, lakini kila tu alipogeuka na kukutana na Frank alivuta tena mdomo. Tulianza kujadiliana swali letu tulilopewa na mwalimu. Hapo niligundua kitu kingine kuhusiana na Frank. Hakika huyu kaka alikuwa ni genius sana. Alikuwa anamuelewa mwalimu zaidi ambavyo ni kawaida. Aliweza kuyakumbuka maneno yote ambayo mwalimu alikuwa akiongea darasani. Nilimuelewa zaidi Frank kuliko nilivyokuwa nikimuelewa mwalimu. Alipenda kuongea kwa mifano. Alielezea swali zima peke yake, wala hakuna aliyekuwa akichangia, na alielezea kila kitu. Kwa kweli ilikuwa ni ajabu sana. Mara zote Melania alikuwa amekasirika. Mara ghafla Melania alikunja sura, nikashangaa. Kwa nini? Kumbe aliona mabaki ya maharage kwenye meno ya Frank wakati Frank akiongea. Nilishangaa sana, kwa nini Melania anamchunguza sana huyu mkaka wa watu? Melania alikaa katikati yangu na Innocent Wakati Frank alikaa katikati yangu na Innocent. Tuliendelea kujadiliana hadi tulipofika mwisho. Baada ya hapo tuliagana na kila mtu kupewa kazi ya kufanya. Simu yangu iliita, alikuwa ni Daktari Kisayeye. Hujambo Sociolah? Sijambo, shikamoo daktari. Nilimsalimia. Marahaba, najua mnajiandaa na kazi niliyowapa. Ndiyo. Sasa ili kuweka urahisi wa kupata taarifa zote za kitaaluma, ungetengeneza kikundi cha WhatsApp ili taarifa ziweze kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Fanya hivyo mwanangu, aliongea Daktari Kisayeye. Sawa mwalimu, nitafanya hivyo. Aya, usiku mwema binti yangu. Asante na kwako pia. Nilishukuru na kukata simu. Wakati huo Melania hakuwepo. Frank alikuwa tu amesimama kana kwamba hajui aelekee wapi. Innocent aliniita. Sociolah, kwani Melania ana nini? Kafanyaje kwani? Niliuliza. Kamsonya mkaka wa watu kiasi kwamba mpaka watu wote wameshtuka wakamgeukia. Achana naye, ana matatizo yake. Niliongea kisha nikamwangalia Frank. Alibakia tu amenitolea macho kana kwamba hajui anaongeleshwa nini. Nilimwangalia tu huku nikishindwa cha kuongea na mimi nikaondoka. Nilifika chumbani kwangu, Melania alikuwa na hasira bado. Nilijua sababu kubwa ni kwamba bado hakuwa amepata simu yake. Nilitengeneza kikundi cha WhatsApp kama nilivyoelekezwa na Daktari Kisayeye. Niliweza kuwaunga wanafunzi niliokuwa nikisoma nao darasa moja, wale wachache ambao nilikuwa na namba zao, na kisha nikaweza kuwaunga wengine waliobakia kwa kutumiwa namba zao. Kikundi kilikamilika. Mtu mmoja tu hakuwepo kwenye kikundi, naye alikuwa ni Franklin, na Melania ambaye simu yake ilipotea ingawa nilimuunga. Mara baada ya kuwaunga wanafunzi kutoka katika darasa letu, kila mtu alikuwa akimuulizia Franklin. Yuko wapi Matranka? Mtu mmoja aliandika meseji. Mtu huyu alikuwa akipenda sana utani. Kila mtu alicheka. Ah, usikute atakuwa anapaka rangi tranka lake. Mtu mwingine alituma meseji. Watu waliendelea kucheka. Kiukweli mimi iliniuzi sana. Nilichukia mno. Hebu kuweni na heshima nyie, nilituma hiyo meseji. Ah, Siara, unamtetea mtu wako. Sio kwamba namtetea, mjifunze kuheshimu hali za watu. Nyie ni watu wazima. Kwa nini mnakuwa mnafanya mambo kama watoto wa sekondari? Hebu kuweni basi, niliongea. Innocent naye alikuja juu. Acheni mambo ya ajabu nyie, yule ni mtu, tena kawazidi vingi tu. Msimchukulie kirahisi rahisi kama mnavyomuona. Achaneni naye, fanyeni mambo yenu. Innocent alimtetea. Sawa, tumemsikia Siara na handsome wa darasa, aliongea msichana mmoja ambaye alikuwa anapenda sana utani, na kisha watu wakaacha kumjadili Frank. Siku zilienda, hatimaye siku ya kuwasilisha kwetu iliwadia. Tuliwasilisha vizuri. Daktari Kisayeye alimfurahia sana Franklin. Hakusita kuelezea sifa zake mbele ya darasa. Huyu mwanafunzi ni mwanafunzi bora na hajawahi kutokea hapa chuoni. Nitakupa zawadi kwa maana umeweza kuongelea kitu ambacho ninachokitaka. Umegusa maeneo nyeti sana. Hakika wewe ni bora. Alimsifia. Hakuna aliyejishughulisha kupiga makofi. Hata nilipoanzisha hakuna mwingine aliyenifuatia. Niliamua kuacha. Mara baada ya kuweza kuwasilisha, tulitoka darasani. Melania hakuwa katika hali ya kawaida. Aliniita. Sociolah, mimi bila simu yangu kwa kweli maisha hayaendi. Usijali, nitakufanyia mpango upate simu nyingine. Usijali. Mama hawezi kunielewa, nimepoteza simu nzuri hivi.
Usijali, utapata simu nyingine. Sawa, mimi nataka tu nirudi bwenini Mabibo. Turudi tu, hata mimi nimechoka. Tulianza safari ya kutoka darasani hadi Shuttle Point kwa ajili ya kusubiri magari ya kwenda Mabibo. Tulitembea kwa hatua za kichovu sana, hatimaye tulifika Shuttle Point. Wakati tukisubiri gari, na hapo ndipo tulimuona mwizi wa vitu vyetu. Alikuwa ameshikilia simu ya Melania pamoja na wallet yangu mkononi akituijia mbele yetu. Mwizi! Ghafla bila kutarajia Melania aliita. Watu waligeuka na kutazama ni nani alikuwa mwizi wetu. Bila kuchelewa mwizi alishikwa na watu, na muda si muda akaanza kupigwa. Mambo yalikuwa yakitokea haraka haraka kiasi kwamba sikuweza hata kunyanyua mdomo. Nilibaki tu nikiwa nimetoa macho. Melania aliendelea kupayuka. Mwizi! Mwizi! Watu walifika na kumvuta shati Frank. Nilishangaa vitu vyetu vimefikaje kwenye mikono ya Frank.